Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Wa ba'd. Nabii Musa katika maneno mengi aliyoongea kuwahutubia watu wake aliwaambia hayo ambayo yamenukuliwa katika sura ya 14, suratu Ibrahim. Alam yatikum naba'u alladhina min qablikum, enyi watu wangu, nyinyi hamjasoma habari za watu walioishi kwenye ardhi hii kabla yenu? Haijakufikieni taarifa ya watu waliopita kabla yenu? Qaumi Nuhin wa Adin wa Thamuda walladhina min ba'dihim, kama taifa la Nuh, taifa la Ad, taifa la Thamud na wengineo wengi waliokuja baada ya hao kabla ya sisi. Jaatuhum rusuluhum bilbayinati, au watu wote walipelekewa mitume waliopewa na vitabu vya mwongozo kuwaelekeza kwenye linalofaa, waache lisilofaa, watumie dunia yao kwa faida, wapate faida ya akhera wanakokwenda baada ya kuondoka hapa. Wote walipelekewa mitume kama Allah anavyosema, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma wa watu ulioishi juu ya ardhi hii ila umepelekewa mtume. Na sisi ingawaje kesha kufa, lakini umma wetu unaye mtume, mtume wetu wa mwisho Muhammad. Hakuna mtu atakaye kwenda kujenga hoja siku ya Kiyama atakapokuwa keshati wa hatiani kwa kutumia vibaya dakika zake, hakuzifanyia kheri, akasema nilikuwa sijui, taarifa sina. Hakuna hoja kama hiyo itakayokubaliwa. Taarifa ipo, na mtu ndo kama tulivyonukuu, akeshaingizwa motoni, akiulizwa, we taarifa za mambo haya hukuzipata? Wallahi atakiri, aseme zilikuja, nilisikia. Kwa hiyo Nabii Musa mapema akawaambia watu wake, nyinyi hamjasikia taarifa za watu waliopelekewa mitume kabla yenu, kama watu wa Nuh, watu wa Hud, watu wa Saleh na wengineo waliokuja baada ya hao kabla ya sisi. Atatuhum rusuluhum bilbayinati, wote hao walijiwa na mitume wao na vitabu vyenye ubainifu. Faraddu aidiyahum fi afwahihim, wakarejesha mikono yao vinywani, yani wakauma vidole kwa kulaumu, kuzodoa, kukosoa, kudharau. Wametafuna vidole kwa nini? Wakalu, na wakasema, wametafuna vidole baada ya kupewa mawaidha na habari za mambo yajayo ya akhera, akili zao zikawa hazikukubali, zimekataa. Wakasema inna kafarna bima ursiltum bihi, watu wa mataifa yote hayo walioangamizwa na wengineo akina sisi ambao hatujaangamizwa, lakini hatukubali hiyo taarifa ya kitabu, tunasema aidha kwa maneno au kwa vitendo. Na vitendo ni lugha fasaha zaidi kuliko maneno. Mtu anasema sikubali kwa maneno, lakini wakati mwingine rohoni anaoga, mambo anafanya. Tofauti na yule ambaye hasemi maneno mabaya, lakini vitendo vyake vinaonyesha. Swali hataki, usizini, yeye ndo mchezo wake. Hakuona starehe katika hii dunia kuliko hiyo. Wakati jambo la halali lipo, oa, hataki kuoa, anazini tu. Usidhulumu, asema nani asiyedhulumu kwenye dunia hii? Sasa na wewe unajifananisha na hao wengi, ungana nao. Kwa hiyo wanaletewa taarifa, wanaelekezwa hili ndilo linalotakiwa na hili halitakiwi, lakini jeuri yao wanajibu kwa maneno na vitendo kwa kusema inna kafarna bima ursiltum bihi, kama nyinyi mmetumwa mlete taarifa hiyo, sisi tunawakataa na tunayakataa hayo muliotumwa mtufikishie. Wa inna la fi shakki mimma tad'unana ilayhi murib, alafu hayo mambo mnayotulingania sisi tunashaka nayo, si kweli. Vitendo vyetu kama Waislamu au waumini, vile tunavyofanya vikaenda kinyume na aya walizopewa mitume, vitendo vyetu ndo vina maana hiyo, kwamba sisi tunakataa hicho mlichotumwa mtufikishie, sisi tunakikataa, hatuna habari nacho. Na halafu sisi hivi vitu mnavyotusomea Tunashaka navyo kuwa sio kweli. Qalat lahum rusuluhum, mitume wao walikuwa wanawanasihi, wanawaambia. Yani mitume wakijibiwa hivyo na watu wao kwa maneno au kwa vitendo, na wao huwa wanazidi juhudi ya kuwanasihi, si wanawaokoa watu wao na moto. Wanawaambia, qalat lahum rusuluhum, mitume wao walikuwa wanawaambia, afillahi shakkun, afillahi shakkun, hivi nyinyi mna mashaka na maagizo ya Allah? Fatiri samawati wal ardi, Allah aliyeumba mbingu na vilivyoko mbinguni, akaumba na ardhi na vilivyopo ardhini, mkiwemo na nyinyi, anatoa maagizo yake, mnasema mnashaka nayo, hamuyakubali sawasawa. Yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yuakhirakum ila ajalin musamma, Mola wenu anakulinganieni mambo ya kukufanyeni muishi kwa amani mpaka ufike muda wenu wa ajali za kawaida za kufa. Bado hamumkubali. Qalu, wakasema hao watu, in antum illa basharun mithluna, nyinyi ni watu tu kama sisi, hata na sisi ni wabunifu, tunabuni mengi yenye maslahi ya kimaisha. Hii ni triki mmetumia ubunifu wenu wa kutaka kumiliki akili zetu, mututishe kila kitu, hiyo dhambi, hilo halitakiwi, ili nyinyi muwe juu mtuburuze. Ndo akili ya mtu inavyokuja. Hata akipewa mawaidha asema yule mjinga tu, yale anayoyasema yeye mwenyewe hayawezi, hayo anayoamrisha yeye mwenyewe hafanyi, na hayo anayokataza yeye ndo pia anafanya. Nani asofanya mambo hayo? Kwa hiyo ndo kigezo cha binadamu, anawaangalia binadamu wengi wakoje. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, kama unafata yanayofanywa na wengi kwenye ardhi, wengi watakupoteza na dini ya Allah. Nenda kwenye dini, uishi kwa utaratibu, ili ukiondoka hapa mambo yako yawe yana thamani, yakubaliwe kwa vigezo vya huko, ukilipwa ya kuweke mahala pema, sio uangalie watu wengi wanafanyaje kwenye starehe zao za dunia. Kwa hiyo wao wakasema kwamba in antum illa basharun mithluna, nyinyi mnojidai kutupa mawaidha, nyinyi mnojidai mitume mmetumwa, nyinyi ni watu kama sisi, kama mna akili na sisi tuna akili, na sisi tuna akili, hamuwezi kutuburuza. Kila mmoja anafanya kwa akili yake, kimpango wake. Watu wa mjini wanasema in antum illa basharun mithluna, nyinyi ni watu kama sisi. Turiduna an tasudduna amma kana yaabudu abauna, nyinyi mna kampeni ya kutaka kutuzuilia na ibada walizokuwa wanafanya wazazi wetu. Sisi tumelelewa bwana, wazazi wetu tumewakuta wanafanya hivi tunavyofanya. Nyinyi mnataka kubadilisha ustaarabu na utaratibu. Nyinyi ni watu mmekuja na ubunifu huo, na sisi hatuwakubali, tunawakataa. Mnataka kutuzuilia mila na desturi tulizorithi kwa wazazi wetu. Turiduna an tasuduna amma kana yaabudu abauna faatuna bisultani mubin, kama nyinyi ni mitume kweli mmetumwa na Mungu, fanyeni miujiza basi, tupeni hoja za kukinaisha ukweli wa maneno yenu tuwaamini. Ni mambo ya kawaida katika nadharia ya kimaisha kwenye jamii zetu tunazoishi. Dini ipo, kitabu cha mwongozo, ingawaje huyo mtume aliyepewa hayupo, kitabu kipo na kiko salama tu, hakijaharibika. Lakini kuna anayekijali, kuna anayenufaika nacho. Hatunufaiki nacho kwa sababu ya dhana kama hizi, sema haya ni mambo ambayo ni utunzi wa mtu au fikra za watu wa aina fulani, wa zama fulani, wa eneo fulani. Sisi hazituhusu, tuna yetu. Kwa hiyo watu huwa wana yao, hawapendi kuyaacha, hawapendi kuyakosa. Hata likija jipya kutoka kwa Mola wao linakuwa kwa wao halitekelezeki. Wanang'ang'ania mazoea walionayo mpaka wanafika kuondoka duniani. Qalat rusuluhum, mitume wao wakawa wanawaambia, in nahnu illa basharun mithlukum, ingawaje sisi ni watu kama nyinyi, walakinna Allaha yamunnu ala man yashau min ibadi, lakini Allah humpa neema yake anayemtaka katika waja wake. Yule anayetaka na Allah ndiye anayemtaka. Kwa hiyo anayetaka neema za Allah zipo, Allah humpa neema zake.
Wama kana lana an nu'tiyakum bisultanin illa biidhnillah, na sisi hatuna uwezo wa kukuleteeni hiyo miujiza mnayotaka, hatuna nguvu za miujiza ila kwa idhni ya Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na waumini kama ni waumini kweli wanatakiwa wamtegemee Allah. Ukiacha kumtegemea Allah, ukitegemea mazoea, wazee wako walivyoishi na akili yako mwenyewe ya kuzaliwa au elimu yako ya chuo kikuu, unakosea. Unayakataa ya Allah kwa sababu yako wewe bora zaidi unavyoona mwenyewe. Wama lana alla natawakkala ala Allahi, mitume wakasema kuwaambia watu wao, kwa nini tusimtegemee Allah? Mwambia nyinyi ndo mnamtegemea Allah? Ndiyo, tunamtegemea Allah. Tuna nini hata tusimtegemee Allah? Wakad hadana subulana, wakati Allah ndo katuelekeza njia yetu ya maisha. Allah katuelekeza vipi tuishi atakavyoridhika yeye, ndo tunafuata, na hicho ndo tunawanasihi na nyinyi muishi anavyotaka yeye, nyinyi mnakataa. Wala nasbiranna ala ma adhaitumuna, mitume wakawaambia watu wao, tutavumilia maudhi mnayotufanyia. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na kama kuna waumini wanalazimika wamtegemee Allah, wasitegemee walivyorithi kwa wazee wao au mambo ya mazoea. Kwa kumalizia hotuba yetu, aya inayofuata hapo Allah anasema huu mjadala kati ya mtume na watu wake unakuwa si wa siku moja, usiku na mchana umeisha. Mitume wamekaa kwa kuvumilia maudhi mengi kwa watu wao, na hao wanaovumiliwa nao hufika wakati wakasema tumechoshwa na jamaa huyu, wakataka kufanya makubwa. Kwa hiyo Allah anasema waqala alladhina kafaru lirusulihim, baada ya watu kufanya yao na mitume wakawa wanawanasihi, wanawakataza, wanawanasihi, wanawakataza, wanawaelekeza. Wale watu wanaoelekezwa huchoka, wakasema huyu jamaa sasa tumeshindwa naye kuvumilia, tumemchoka, kwa hiyo tumuondoe. Kwa hiyo hufikia kiwango jamii yenyewe ikasema, jamii ya watu inasema, hata kama yupo mtume wa Mungu, ndo haya yanasimuliwa, mitume wamefanyiwa hivyo. Jamii husema waqala alladhina kafaru lirusulihim, waliokufuru wasioitaka dini huwa wanawaambia mitume wao, lanukhrijannakum min ardina au lataudunna fi millatina, tumechoka na nyinyi na sasa uvumilivu umetushinda, moja katika mawili tutatenda. Lanukhrijannakum min ardina, tutakutoeni katika nchi yetu. Kama nyinyi mnaona hapa yanayofanyika ni makosa, hayawafai, tokeni bwana, tutawatimua. Au lataudunna fi millatina, au mkubaliane na taratibu zetu, mila, taratibu, silka, utamaduni wetu ubaki. Sasa mila yenu ndo ina makosa, muumba wenu haridhiki nayo, kaleta anayotaka yeye, nyinyi mnaikataa. Sasa mnataka muipindue anayoitaka Mola wenu, mukitishe ya kwenu, muilinde. Maamuzi haya huwa ndiyo ya mwisho. Jamii ikifika hapa, Allah naye ndo anasema huwa anafanya hayo maamuzi mliokuwa mnayasikia kwamba kuna watu waliangamizwa. Sababu ya kuangamizwa ni kwamba wanafikia hatua mbaya. Qala alladhina kafaru lirusulihim, hawa makafiri hufikia kiwango wakawaambia mitume wao, lanukhrijannakum min ardina, sasa hivi tumeshindwa kuwavumilia, tutakutoeni kwenye ardhi yetu, kwenye nchi yetu. Na kutolewa mtu kwenye nchi kubwa zaidi ni kifo, kwa sababu haambiwi toka mna pale ndo kwao, kuna familia zake kawekeza. Tutakutoeni kwenye nchi, au lataudunna fi millatina, au murudi kwenye mila yetu. Acheni kuhubiri mnachohubiri, mufuate taratibu zetu. Wakifikia hatua hiyo, Allah ndo anasema na yeye hufanya maamuzi, huwaambia mitume wake, lanuhlikanna dhalimin, hawa madhalimu sasa wamefikia kiwango wanahitaji kuangamizwa. Haiwezekani mtume wa Mungu anafanya kazi ya Mungu aliyeumba aambiwe tutakutimua au tutakuua, alafu Mungu avumilie aachie hilo.
Anasema Allah kuwaambia mitume wake, wakifikia watu steji hiyo, lanuhlikanna dhalimin, hawa madhalimu tunawaangamiza, tutashusha adhabu yetu. Walanuskinannakumul ardha min ba'dihim, tukeshawaangamiza ardhi tutakuwekeni nyinyi msimamishe haki na uadilifu. Dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Ahadi hizi za Allah huwa zinawanufaisha wale wanaoogopa siku ya kukutana na Mola wao na wanaoogopa yale yaliyoahidiwa kwamba yako watakwenda kuyakuta huko mbele. Wanajitahidi kukaa katika taa, wakaamrishana mema na kukatazana mabaya. Lakini mara nyingi watu wa aina hii nguvu yao kwenye jamii inakuwa ndogo, makhabithi wanakuwa nguvu yao kubwa. Wakitishia maisha, Allah na yeye huleta mabadiliko, akasema nitawaangamiza hawa wenye nguvu ili ni wanusuru wachache ambao wanakwenda kwenye utaratibu ninaoridhia. Yote haya ndugu zangu katika imani yanatufahamisha kwamba dunia ina mazonge. Huenda tukapenda jambo tukalilinda, kumbe ndiyo shari yetu, linatupeleka kwenye maafa, na tunaambiwa tujikinge na hayo maafa mapema. Na huenda tukahubiriwa jambo tukalichukia, tukaliona halina tija, kumbe ndo umuhimu wote wa maisha yetu umo humo. Tunatakiwa tutumie akili zetu vizuri. Dini ni utaratibu wa Mola Muumba, na ukiishi maisha ya dini, mambo yote unayoyafanya ndani ya dini ndio yanahesabika kuwa ni amali njema, amali ambazo ukirudi mbele ya Mola wako zinapigwa thamani na unalipwa. Unayoyafanya nje ya taratibu za dini hayawi ibada. Allah anakwenda kuwalipa waliomwabudu. Mengine nje ya dini hayawi ibada, hayana malipo yoyote, hata kama utastarehe nayo kwenye dunia yako. Huko mbele ya Allah ukiondoka hapa hayana manufaa na wewe, yote utakayoyafanya nje ya dini. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insi faqala taala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.